Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimesambaa sana huko Instagram. Hii bwana ni baada ya mrembo mwenye asili ya Australia ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Ni kwamba kuna picha ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Picha hii bwana inamuonyesha Harmonize akiwa ameshika maua mengi sana aina ya rose. Sasa hatujajua kwamba walikuwa bado wako Mtwara au wameshatua Dar es Salaam, lakini all in all ni kwamba Harmonize bwana, hii picha ni kwamba ime take place sana au ime take over the internet, ambapo kila sehemu unayopita sasa hivi ni kwamba ni ngumu sana kuikwepa. Wanadai kwamba mapenzi ya Harmonize bwana na mpenzi wake huyo Brianna sasa hivi yamekuwa ni moto, kama vile ambavyo Mange Kimambi alivyokuwa ametabiri kwamba Brianna anavyoonekana na zile itikadi kama za Zari the Boss Lady, yani vitu vyake vyote yeye ana expose mitandaoni, na hususan akiwa katika mahusiano, wanataka mahusiano yao yawe ya take over the internet, yani kwa upande wa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kweli kinaelekea kwenda kutokea, na of course ukizingatia kwamba sasa hivi Brianna yuko Tanzania, yuko na Harmonize ambaye ni mtu wa kutrend all day, na pia vile vile ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Brianna ndo hivyo tena anaanza taratibu mpaka kujifunza Kiswahili. So kupitia page hiyo bwana ni kwamba Brianna kupitia page yake mwenyewe Brianna ameposti picha akiwa yuko na Harmonize and then na hayo maua, alafu pale chini akaweka emoji mbili za makopa kopa na kiemoji cha mabusu mabusu fulani hivi kuonyesha kwamba ni mahaba mazito. So ukiachana hiyo issue kutokea bwana, watu wameposti sana, yani hiyo picha ni kwamba imesambaa sana siku hii ya leo Instagram, ambapo Nike Media ameandika kwamba bwana Harmonize na mpenzi wake mpya penzi limetaradadi. Peji nyingine hapa ya Bongo Trend wameandika bwana ya mapenzi ya Harmonize na mpenzi wake Brianna yanazidi kupamba moto. Hamo jana akapeleka mpaka zawadi ya maua kwa Brianna. Bwana ukiachana hilo pia vile vile kuna page hapa ya Udaku Trending wameandika bwana mapenzi ya Harmonize na mpenzi wake mpya Brianna yanazidi kupamba moto. Hamo jana akapeleka zawadi ya maua. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nick ameandika bwana Harmonize kazoa. Anasema bwana Harmonize kaoza, sorry. Harmonize kaoza kwa Brianna TZ, anampelekea maua kama anapanda bustani. Sasa kuna mwanadada hapa anakwenda kwa jina la New Konde Girl amepost akaelezea vizuri tu kuhusiana na hiyo situation, akasema bwana, raha ya kupendwa ndio hii sasa, mwanaume anakuletea maua safi sana Harmonize. Haya ndiyo mambo ya wanawake ambayo wanayapenda. Kuna watu utasikia kwamba wazungu tu ndio wanapendaga maua. Hapana, wanawake asilimia 99.9 wanapenda maua, ila watu vile kwetu, ila tu vile kwetu Bongo wamejaa walambalipsi, wanaume kama Konde Boy ni wachache. Ameandika hivyo kisha kaandika akamtagi pale Brianna, akaandika kwamba Brianna TZ umepata mume. Ameandika hivyo New Konde Girl. Sasa hii issue bwana ya kupeleka maua na vitu vingine kama hivyo ni kwamba kutokana na kwamba hii issue bwana imetrend sana huko mitandaoni, comment pia zimekuwa ni nyingi. Kila mtu ameweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Elizabeth Moleli 9 amecheka sana afu akasema jamani da. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ramadhani Msuda amesema kwamba bwana halafu wakimfilisi WCB wakimfilisi au wanawake wakimfilisi atasema WCB walimnyonya. Ajabu lakini kweli. Kuna mtu hapa anaitwa Sura Soso amesema kwamba bwana amewarahisishia watu fulani, hatodumu naye huyu, na hivyo ni kisu kwa kweli ya hawaendani kabisa. Amesema hivyo, aliendana na Sara tu. Huyu anaitwa Saura amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kitoi Spare amesema kwamba ila wewe jamaa eti anapanda bustani. Kuna mtu hapa anaitwa Ali Zuberi tu amesema wewe nasikia kimeumana huko, mzungu kaondoka na yule mwenzake. Kuna mtu mwingine hapa anasema, huyu hapa mwingine ameandika kwamba huyu anaitwa Sadbray Dine ameandika kwamba bwana Makonde limbukeni huyo wazungu huyo.
Makonde ni limbukeni kwa wazungu atalia sasa hivi. Kuna mtu hapa anaitwa Zuena Abdalla ameandika kwamba bwana asizoee tu akumbuke kabisa, lakini wanazengo tunasema wataachana tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana asizoee tu. Huyu amekuja amerudia hivyo hivyo tena. Kuna mtu mwingine hapa naye amekuja amesema kwamba da eti bustani nacheka sana. Kuna mtu amesema bwana love is the beautiful thing kwa sauti ya Harmonize. Anaitwa Crezo_boy. So ni kwamba hizo ni comment. Comment bwana kiukweli zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu ukizingatia moja kati ya couple ambazo zina trend sana sasa hivi hapa Bongo ni hii hapa couple ya Harmonize pamoja na Brianna, ukizingatia kwamba wametoka wote Marekani, then wakakutana Dubai katika show ya One Africa Music Festival, ambapo kipindi ambapo Harmonize na Brianna wamekutana kule Dubai ndo the same time ambapo pia Hamisa Mobetto naye pia alikutana na Rick Ross kule Dubai. Sasa Rick Ross bwana katimua Marekani, Hamisa amerudi peke yake Bongo. Harmonize amerudi na mpenzi wake Bongo. Kwa hiyo couple inayo trend sasa hivi ni Harmonize na Brianna. At the same time Diamond naye pia amefungua kampuni yake ya kubeti ambayo watu wengi sana wamesema kwamba haikuwa na mashiko kwa sababu kiki zote watu walikuwa wamefocus kwa upande wa Hamisa na Rick Ross, pia vile vile Harmonize na Brianna. So comment nyingine ni hii hapa ya Sweet 16 ameandika kwamba bwana Hamo Konde Boy, enjoy your life to the fullest. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana na makopa kopa wanatumiana, wanaitwa Karimu Kiranja Mkuu Tanzania. Rijona amesema kwamba bwana tatizo anaanza kwa fujo sana. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo of course tulishawahi kuvishuhudia pia katika mahusiano yake yeye na Kajala. Kiukweli alikuwa ni kila siku mambo yanaonekana kama vile wana furaha, kila siku ni bata Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku bwana mambo yakaja yakawa chembwele kabisa, mambo yakaharibika. Kuna mtu hapa anaitwa Malkia Rahma amesema bwana hayo maua kampelekea wapi? Of course hili ni swali zuri kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize anaishi na huyu bidada pamoja. Sasa sijui amempelekea wapi. Bestina 872 amesema bwana yanazidi kupamba moto kwani kipi kigeni? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Vivian Johnson ameandika bwana sawa yanapamba moto ila sisi tusubirie matokeo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mu la 388 amekuja ameandika kwa herufi kubwa alafu ameandika maneno mengi sana, wataachana tu. Bwana. Kuna mtu mwingine amesema, huyu anaitwa Chris Unique 564 amesema bwana huyu dada ni bonge la demu kwa kweli. So hizo ni baadhi ya comment tu za wadau kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na mpenzi wake Brianna, hususan mapenzi yao yanaonekana kama vile yanazidi kushine na kama nilivyosema hapo katika hizo baadhi ya page ambazo nimekusomea yana taradadi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.